J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza 50% kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Naitwa Osmani, ni mhasibu wa tawi la Bunju A
Wewe tazama kule.
Tazama kule mbele mbele.
Simba Sports Club.
Sasa kule ndo kuna Watanzania ambao wengi wanakufuatilia, wanataka kuona mhasibu wa tawi
Okay.
Bana.
unataka kuongea kitu gani. Mhasibu, una nini cha kusema leo?
Koti hicho na kuchanganya koti na kuchanganya mwanangu nini wewe?
Sisi Simba Sports Club leo tuna imani 100% tunashinda goli 3.
Puzi. Kwenda huko. Mzee kama kipara.
John Baleke anashinda goli 2, 3 Sota Chama anaongezea yale magoli mawili, moja linakuwa magoli 3.
Sasa wapinzani wenu Dar es Salaam Young Africans jana wamecheza hapa wakawa wanatamba sana, wasema leo Simba ukija unapoteza kwenye huu uwanja, uwanja unapa matokeo wao. Una nini cha kuambia?
Mimi na imani lazima wafurahi kwa sababu wana miaka 25 ambaye mtoto anaanza darasa la kwanza mpaka anamaliza chuo kikuu anakuwa na stashahada, lakini Yanga hawajawahi kufuzu hatua ya makundi.
Amenjibia. Tuondoka wote jamani. Wote mbona wengine hawapo?
Kwa hiyo sisi hii hatua tumeshazoea. Sisi tuna miezi 4 toka tumetoka hatua ya robo finali, lakini Yanga hajawahi kufika hatua hiyo. Lakini sisi ni Simba Sports Club tuna miezi 4 tu. Kwa hiyo hatuwezi kufananisha na Yanga. Ataiga kwa Simba Sports Club, sio kuiga kwa sisi. Hatuwezi kumuiga Yanga.
Kikosi chake lakini unakionaje kiujumla?
Kiukweli mimi naweza nikakwambia kwamba Yanga bado hajakutana na giant team. Hebu niulize, nikwambie kitu kama El Merreikh iko nafasi ya ngapi? El Merreikh iko nafasi ya ngapi CAF? Ameshuka. Kwa hiyo wamekutana watoto kwa watoto.
Wakimbizi wale.
Wale ni wakimbizi na wale wamekimbia kwao kwa sababu kuna vita, ndio maana wamechezea kule Sudani. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo mimi nikwambie kitu kimoja kwamba Simba Sports Club ni giant team ambayo katika vilabu 7 Afrika, sio Afrika Mashariki, Afrika, Simba Sports Club ni ya 7.
Mimi nikataa sana. Nitaongea siku nyingine.
Na ile takwimu unaosema Yanga ni watatu, hujaisikia?
Nani yule?
Ile Yanga ni ya mtu binafsi, ile takwimu ya 3 ni ya mtu binafsi. Angalia takwimu ya CAF. CAF wanasema Yanga ni ya ngapi? Yanga hata katika 15 bora hawapo.
Waliotoa takwimu hilo ndio ambao ametoa ligi yetu kusema ni namba 5.
Hakuna.
Hapana. Simba Sports Club ndio wamefanya ligi iwe namba ya 5 Afrika. Kwa sababu ngoja nikwambie, Simba Sports Club wameingia robo finali, wameingia nusu finali. Simba Sports, kwa mfano angalia Robertinho. Robertinho amefungwa mechi moja toka amekuja Tanzania, ambaye mechi amefungwa na Raja Casablanca kwa njia ya penalty. Robertinho toka aje Tanzania hajawahi kufungwa mechi yoyote. Nadhani hilo unalijua na
Unawaambiaje sasa? Kuna baadhi ya mashabiki labda timu inapata ushindi lakini kuna mpira fulani hawauoni, wanaanza kumlaumu kocha. Unawaambia nini hao?
mimi naweza nikakwambia kitu kimoja kwamba kweli Simba tuna falsafa ya mpira wetu ambao tunaojua kwamba tunapiga pasi nyingi, lakini mpira wa sasa hivi una depend na mpinzani unayekutana naye. Unacheza mpira wa aina gani ili umkabili mpinzani anayekuja. Mimi Robertinho nampa 100%. Ni kocha bora.
Wewe unataka matokeo tu.
Mimi nataka matokeo. Simba mimi Simba Sports Club hakuna kitu anachonipa zaidi ya furaha. Simba Sports Club ukishinda mimi napata furaha. Nashukuru kwa hilo.
Nikushukuru sana mwenyekiti, tutakutafuta tuje kwenye tawi lako.
Asante, karibu sana tawi la Bunju A usalama. Karibu sana.
Asante sana kwa sawa sawa.
Haya.
Mambo vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Nani kwa majina?
Naitwa Martin Joseph, mwenyekiti wa tawi la wekundu wa Boko.
Boko.
Yap.
Au sio?
Ndio.
Leo mwenyekiti, umekuja kutazama mechi ya Simba ambayo imetoa draw ugenini. Unategemea Simba leo anaweza akafanya vizuri akapita kwenye mchezo wa leo, ikiwa Power Dynamos nao amekuja, tumeona airport akiwa anasema kwamba leo anataka ushindi aende hatua ya makundi.
Unamjua Simba mnyama? Mwenye nguvu nyingi mnyama. Hebu ishike falsafa. Basi hiyo imeisha ndugu yangu. Sina cha kukujibu.
Kwa leo ni uhakika mnaenda hatua ya makundi.
Baba, unamjua Simba mnyama? Mwenye nguvu mingi mnyama. Oya, Simba mnyama. Subiri uone maajabu yake.
Sawa sawa.
Yap.
Leo kwenye kikosi, kwa ulivyoona mechi ya Simba au mechi iliyopita dhidi ya Power Dynamos, Kitu gani ambacho ungependa kuona kama mabadiliko kwenye mechi hii mpate ushindi mapema sana na kuhakikisha mnaenda hatua hiyo mapema sana leo?
Mimi ningeomba wachezaji wangu leo wacheze mpira wa kasi. Yep. Napenda wachezaji mpira wa kasi.
Neno la mwisho kwa watazamaji wetu naambia nini hapa?
Oya wana Simba, wanangu wa Boko. Oya sikilizeni bana, Simba kama Simba, Simba kama Simba. Yaani hiyo inaeleweka. Nishaambia hivyo inaeleweka hiyo. Yeah.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.